Audhu billahi samiin alim minashaitani rajim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni kwa mara nyingine tena tunafikishiana anwani kubwa kabisa inaitwa tiflun minal jinni, yani mtoto wa kijini. Na unaweza ukajiuliza kwa nini natumia lugha hiyo au kwa nini tumechagua mada hii ya kuita mtoto wa kijini. Ni kweli kabisa tunaita mtoto wa kijini kwa sababu wapo watu ambao wamekumbwa na matatizo haya, wapo watu wamekumbwa na shida kama hizi. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala tunapenda kulijulisha hili jambo liende likawafae waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wakaondokane na shida za namna hii na Mwenyezi Mungu atuongoze kwa upamoja. Sasa basi tulijue namna gani tatizo namna gani lilivyo. Asema wa minal umuri la ajiba, yani mwanachuoni anaanza kusema katika mambo ambayo yaliyokuwa ni ya ajabu sana, an yusadifa al-insanu tiflan min al-jinni, ni mtu kukutana na jini mtoto au mtu kuingiwa mwilini mwake na jini mtoto, kama jinsi ambavyo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amepata kutueleza ya kwamba anasema inna shaitana yajri min ibni adama majra dammi, kwamba hakika majini mashetani wanaweza kumwingia mwanadamu na kumtembea mwili mzima kupitia mishipa ya damu. Na ndivyo hivyo mtu atakapokutana na jini mtoto ataweza kwenda kukutana kuingiwa mwilini mwake na kutembea mwili mzima, kisha wayuaddu min as'ab halati alati. Kwa hivyo huyu mtu atakuja kukutana na hali hizi zifuatazo baada ya kuingiwa na jini mtoto katika hali za namna hiyo. Sasa kumjua mtu alivyoweza kuingiwa na jini mtoto, anaweza akawa katika hali hizi zifuatazo, kama jinsi mwanawazuoni alivyoeleza. Anasema la yufarriqu tiflu ljinni anil insan min haythu al-aqliya au min haythu al-aqliya. Anasema huyu mtu hatoweza kuepukana na jini mtoto kwa sababu mambo yake, matendo yake, muonekano wake ni vya kijinijini, ni vya kitotototo katika hali za namna hiyo, kwa sababu ndani ya mwili wake tayari amekwisha valiwa na mtoto wa kijini. Lakini pia kitu kingine, faqad tajidu indama anidan kainadi tifli, lakini pia utamkuta mtu anakuwa ni anidan, yani ni mjeuri, mbishi, mtu wa hovyo, mtu wa mambo ya ajabu ajabu, kama jinsi anavyokuwa uhovyo anavyoweza kuwa anaufanya mtoto, vitendo vya ajabu anavyovifanya mtoto, yani ile hali ya utoto utoto naye anakuwa nayo mtu huyu mzima, yani mtu mzima mwenye miaka 25, miaka 30, miaka 20, lakini vitendo vyake anavyovifanya ni sawasawa na vitendo vya mtoto katika hali za namna hiyo. Lakini pia kitu hali ya tatu tunasema wayuhibbu tadiliki wallabi, utamkuta mtu huyu anapenda michezo, hata kama ile wanasema kujipikilisha. Yani ni mama, ni binti wa miaka 18, 19, 26, 30, ni mama mtu mzima huyu, Lakini vitendo vyake utamkuta ni vitendo sawa na vitendo vya watoto wadogo. Yani naye eti anaenda kujipikilisha kibaba baba, tucheze kibaba baba hapa katika hali za namna hiyo. Na ukimwangalia huyu si mtu mzima huyu, kwa anachanganyika na watoto na kwenda kucheza ile michezo ya kitoto kana kwamba naye ni mtoto pia. Kumbe hii ni msukumo wa kijini. Tunasema tiflu minal jini, mtoto wa kijini amekwisha kumpata. Lakini kitu hali nyingine, kad la ya'i ma taqul wala yafham, anakuwa hajitambui kwa yale anayosema, anakuwa hajitambui kwa yale anayo yaongea katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ukiona hiyo dalili, basi jua tatizo lako linalokusumbua ni tatizo la kijini, yani jini mtoto anakusumbua. Na ndio maana sisi tukaandaa dawa hii inaitwa mtoto wa kijini. Mtoto wa kijini anapomkuta mtu, hata kama uwe ni mkubwa kwa kiwango gani, kwa umri gani, basi mambo yako, vitendo vyako, maneno yako, mwenendo wako unakuwa kama mtoto vile vile alivyo. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa mtoto wa kijini, basi nitakupatia popote pale ulipo na nitakufikishia biidhnillahi tabaraka wa taala, iende ikakuponye maradhi yako hayo ya kijini kwa utukufu wake muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuambieni kabisa jambo hili ni jambo zito. Anasema wa maa dhalika, mwanachuoni anasema pamoja na hayo yote kutokelezea kwa mtu huyu aliyepatwa na jini huyu, anasema qad tajiduhu min aisari lhalati fi ilaji idha ittaba'ta nafsa alusluba ma'a atfali linsani min hith. Anasema utakuta kwamba kuna hali ambazo zinaweza zikamtokelezea pia mgonjwa nyinginezo tena, tunasema targhibi walau bilhulwi. Anaweza kuwa na ile targhibi yake, yani mapendo yake, kujipendelea kwake kwa hulwa, kupenda kujitengatenga tu, au tarhibi min aluqab, yote hayo yanaweza kumtokelezea, au khadi'atuhu hatta yakhruju min algasad, ukamdanganya danganya na hatimaye akaweza kutoka shetani huyu katika mwili. Lakini sasa mtu huyu anakuwa na zile alama za kumjulisha kwamba ana tatizo la tiflu min aljinni. Mina alamati tiflu aljinni, miongoni mwa alama za jini mtoto kuwa katika mwili wa mtu. Moja ya alama kuthratu bukai khasata bilaili, utamkuta mtu huyu anakuwa anapenda kulialia na hasa mara nyingi nyakati za usiku. Ni mtu mzima lakini anakuwa anapatwa na hali ya kulia kilio nyakati za usiku. Huyu juu ya kwamba hata kama amepandwa na jini nyakati hizo za usiku na kuanza kupiga kilio usiku, basi huyu ana jini wa kitoto ndiye ambaye aliyemkumba. Na moja ya suluhisho lake ni dawa hii inaitwa jini mtoto au mtoto wa kijini. Nitakupatia huyu mtu ataenda kupona kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Ama alama ya pili ya kumjua mtu mwenye jini mtoto, tunasema talabihi an yadhhaba ila ummihi. Ni ile yule mtu mzima na miaka 25, 30, 40, 19 akapandisha mashetani. Mashetani hayo akishapandisha, kisha yule uongeaji wake, yale mashetani aliyokwisha sasa panda, uongeaji wake anaongea kama mtoto mdogo. Na kisha alama yake nyingine ya kumjulisha kwamba huyu ni jini wa mtoto, utasikia anasema nipelekeni kwa mama, nipelekeni kwa mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu. Huyu anayesema hivi aliyepandwa na shetani huyu ni mtu mzima wa miaka 25, halafu anasema nipelekeni kwa mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu, yani akidai katika hali ya namna hiyo. Wa annahu yuridu umma, utakuta kwamba huyu shetani aliyepanda katika mwili anadai apelekwe kwa mama yake. Wakad yulahidhu ahla almarid, sasa hapo wanaanza kujitafakari watu wa mgonjwa yule, watu wenye yule mgonjwa wanajitafakari. Idha takallama bihadha, atakapokuwa akizungumza maneno haya kwamba nipelekeni kwa mama yangu, nipelekeni kwa mama yangu, na pengine hata huyo mgonjwa mwenyewe mama yake yuko hapo hapo jirani, anasema nipelekeni kwa mama yangu. Sasa mtu anaweza akasema, sasa upeleke kwa mama yako wapi wakati mama yako yuko hapa? Lakini ile jini litaweza kujibu kwamba mimi huyo sio mama yangu, mimi mama yangu yupo, naomba mnipeleke. Kwa maana ya kwamba nakusudia Kwamba mama yake wa kijini, kwa kuwa yeye aliyopo pale ndani ya ule mwili ni mtoto wa kijini na anamlilia apelekwe kwa mama yake wa kijini katika hali za namna hiyo. Mwenyezi Mungu atulinde, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na ndio maana sisi tunalinda, tunatengeneza dawa hizi ili ziende zikakusaidieni, ili ziende zikakufanyeni mazuri kwa idhini yake tabaraka wa taala katika hali za namna hiyo. Lakini pia alama ya pili miongoni mwa alama tunasema hubbu lu'bi bidami watamathil wa hubbi al-lu'bi ma'a al-atfali, wa qad tajid al-mar'at au al-fattat kabira fi sanni walakinaha tal'abu ma'a al-atfali. Anasema mwanachuoni huyu, dalili ya tatu ya kumjua mtu aliyepatwa na jini mtoto tunasema ni hubbu al-lu'bi bidami, ni kupenda kucheza bidami, kuchezea damu. Yeye akiona damu ndo anapenda sana katika hali za namna hiyo. Lakini pia watamathili, kuchezea chezea midori midori. Ni mtu mkubwa huyu, lakini yeye na midori haiishi kwake. Huyu ana jini mtoto. Wa hubbu al-lu'bi mal atfali, ukamkuta kwamba anapenda kucheza sana na watoto. Pia huyu mjue huyu binti au huyu kijana anasumbuliwa na jini mtoto. Katika hali za namna hiyo. Wakad tajidu almar'at au lifatati kabira, utaweza kumkuta huyu mwanamke au huyu binti, ni binti mkubwa tu, ni mwanamke mkubwa tu katika miaka, lakinaha talabu mal atfali, ukamkuta anacheza na watoto. Hiyo ni dalili ya kwamba huyu mama au huyu binti anasumbuliwa na jini mtoto, tiflu minal jini, mtoto wa kijini, katika hali za namna hiyo. Na suluhisho ni kupata dawa yetu hii, itaenda kumtibia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na dawa hii ataenda kuitumia kwa aina tatu, kwa maana unga wake kukorogea kwenye uji na anywe huyo mama, lakini pia kwenda kukoga na mwisho kujifusha. Na dawa hii nitampatia kwa dozi yake kamili, ambayo akaenda kuitumia kwa siku zake kadhaa, hiyo hali inaenda kumuondoka na anabakia ni mama wa nguvu, ni sister wa nguvu kabisa kabisa kwa idhini yake Tabaraka wa Taala. Ikhwan, ndugu zangu, lakini alama ya nne ya kumjua mtu ambaye aliyepatwa na jini mtoto, tiflu minal jinni, tunasema ru'yat al-atfali fil manami, man yal'abu ma'ahu au yatashajar ma'aha min al-atfali wa ru'yati kabir annahu baina atfali yabikuna wa yal'abuna. Ama dalili nyingine ambayo ni dalili ya nne ya mtu kumjua kwamba huyu anasumbuliwa na jini mtoto, yani tiflu minal jinni, ni ru'yatul atfali, mtu huyu atakuwa anaona watoto fil manami, katika usingizi wake. Anapokuwa akilala anapata ndoto za kuwaona watoto, kucheza cheza na watoto, watoto wanacheza wanakimbizana kule na kule katika hali ya namna hiyo. Tena hao watoto anapowaona katika usingizi wake, man yal'ab ma, anaocheza nao, anawaona anacheza na watoto usingizini, anakimbizana na watoto huku na kule, au yatashashar maa, au huyu ni mtu mzima lakini akilala anaota kwamba anapigana na watoto usiku katika usingizini, min al-atfali, miongoni mwa watoto. Lakini pia wa ru'yatil kabir, na mtu mzima pia anaweza akalala akaona annahu baina al-atfali, yuko pamoja na watoto nyakati za usiku, tena yabikuna, yeye analia na wale watoto wanalia, au yalabuna, wale watoto wanacheza na yeye anacheza nao katika hali za namna hiyo. Hiyo ni moja ya kumtambulisha kwamba huyu ana jini mtoto. Lakini alama nyingine tunasema taghayyur as-sauti ila sauti tifli, mtu huyu aliyepatwa na jini mtoto ana kawaida pia kubadilisha sauti yake, yani kutoka kwenye sauti yake ya utu uzima na kuipeleka sauti yake ya utoto utoto katika hali za namna hiyo. Basi jua kwamba huyu anasumbuliwa na jini mtoto katika hali za namna hiyo. Jipatie dawa yako hii, inaitwa jini mtoto. Wewe niambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka hiyo dawa inayoitwa jini mtoto, nitaenda kukupatia kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, na itaenda kukuponya yote yanayokusumbua, kwa sababu ndani ya mwili wako una nguvu ya kishetani, tena shetani mwenyewe mtoto, katika hali za namna hiyo.
Lakini zipo sababu nyingi sana ambazo zinazopelekea wewe kuja kukutana na jini mtoto. Nasema miongoni mwa sababu aktharu alladhina yusabuna bihadha hum al-atfalu, wengi wanaopatwa na tatizo hili la kijini wanapatwa wakiwa katika hali ya utoto. Wadhalika lianna aljinni tuhibbu an tal'aba ma'hum, ni kwa sababu wakati ule wewe ulipokuwa ni mtoto ndipo ukapatwa na jini huyo mtoto. Mara nyingi sana hata wale majini wa kitoto nao huja kwa majini watoto wa kibinadamu na kuanza kucheza cheza nao katika hali za namna hiyo. Fakad yulahidhu al-insan anna tiflahu yukhatib man la yara wa yuhawiruhu. Anasema wakati mwingine mzazi huwa anaweza akaweza kumuona mtoto wake wakati wa utoto sasa kana kwamba anacheza na kiumbe mwingine, anacheza na mtoto mwenzake, lakini mzazi akimtafuta nani anacheza naye, nani anacheka naye, nani anaongea naye pale, hamuoni. Lakini mtoto yuko labda anajipikilisha pale, sema sasa tupike, sasa tufanye vile, kana kwamba yuko na wenzake, lakini kumbe yule mtoto anamuona mtoto mwenzake na wanaongea naye, wanacheka naye, wanacheza naye pale katika hali za namna hiyo. Lakini mzazi unamuona ni mtoto wako tu peke yake ndio yuko katika mazingira yale. Sasa yule mtoto wa kijini anakuja kucheza na mtoto wako pale, na mwisho wa siku katika makuzi yake amekuwa anakuwa naye mpaka amekuwa katika mazingira makubwa namna hiyo, na hatimaye shida zikaanza katika utu uzima wake. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, zipo sababu nyingi ambazo ningeweza kuzieleza, lakini muda nao hautoshi. Inshallah tutakuja kueleza kwa wakati mwingine na siku nyinginezo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Almuhimu kwamba una tatizo la jini mtoto, jipatie dawa yako hii hapa, niko maalum na iko tayari. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wale walioko Dar es Salaam wanaweza kuipata dawa hii, lakini wewe ulioko mikoani unaweza kupiga simu au kuomba oda yako iweze kufikishwa huko ulipo. Na wewe ulioko nje ya nchi, kwa maana bara Afrika tofauti na hapa Tanzania, kwa maana haupo hapa nchini, au upo bara Amerika, bara Asia, umepata kuiona hii, basi jitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala, nipe oda yako sasa, tutakufikishia huko ulipo na tutakupa maelekezo kwa namna gani uende kuipata, na tutakupa utaratibu maalum wa dozi yake hii na namna gani ikamtibie binti yetu, ikamtibie kijana wetu, na hatimaye aondokane na hali ya mashetani shetani yanayomsumbua katika maisha yake. Inshallah nikutakie kula kheri. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamis Suleimani, nikuage kwa sasa kusema dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.